Sishkiki amekuwa kwenye midomo ya watu wengi siku ya leo baada ya kusemekana amebadilisha muonekano wa sura yake na wengine wanasema amefanya surgery. Ukiangalia au ukipita kwenye page yake ya Instagram, ukiangalia posti za nyuma na posti ambazo ameziposti siku ya leo, kuna tofauti mkubwa sana. Sasa hivi pua inaonekana kubadilika kwenda katika muonekano mwingine kabisa na sura yake imebadilika kidogo. So nimeona Juma Lokole kaja kumposti na baada ya kumposti alimtaja Gigy Money kidogo. So Gigy bwana, unajua sio mtu wa kulalia vitu, yani sio mtu ambaye anaweza kaa kimya unapokuwa umemkosea. Juma aliposti video ya Sishkiki akaandika, basi wakina Gigy watamuiga leo, mna heka heka. Baada ya kuandika hivyo Juma, Gigy alikuja kuandika, mnikome Juma, siigi wa shamba, Mungu hajanikosea kwa kweli, hata kama ndio nataka kuiga, sio haya mambo ya Michael Jackson. So Michael Jackson nakumbuka alifanya upasuaji, alifanya surgery ya sura yake, na by the way pua yake kidogo ilikuwa imechongoka fulani hivi. So kwa maana kwamba Gigy Money kamaanisha pua ya Sishkiki imekuwa kama Michael Jackson, imeenda mbele kidogo tofauti na namna ambavyo alikuwa anaonekana. Na by the way, baada ya Gigy kuandika hapa, Juma Lokole kaja kucheka sana. By the way, ni kama utani hivi au ni kitu ambacho alikuwa anakitafuta. So nimeona huyu kajibu, na wewe ndio sababu, maana ulimchamba sura yake akakujibu amefanya booking ya surgery. Mwisho wa siku amekuwa kituko. Ila Gigy, kwa nini unapiga kwenye mshono? Michael Jackson, kwa nini lakini? Mwingine akamwandikia why I love you Gigy wangu. So ni comment ambayo imeibua vicheko, furaha kwa watu wengine na kuizungumzia pia. By the way, ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii utakutana na picha za Sishkiki na video nyingi watu wakimzungumzia kwamba amefanya surgery ya pua na sura yake. Wewe unaonaje? Nijuze hapo kwenye sema comments muonekano huo wa Sishkiki na namna ambavyo Gigy amekuja kujibu kwenye page ya Juma Lokole, kajibu hiyo comments, ka reply, au sio? Nikumbushe tu kusubscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.